Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mtazamaji wa Asam Online TV, tunaendelea katika kipindi chetu cha ILITOKEA. Kama ilivyo kawaida yetu, ILITOKEA ni kwamba ni aina ya visa fulani vilivyowahi kutokezea katika miaka ya nyuma, na leo tutaendelea kwa kukisimulia kisa cha baba mwenye roho nzuri, mwenye imani nzuri, lakini amepata watoto roho mbaya. Ni nini ambacho kimepelekea hivyo, au ni nini ambacho ndani yake mpaka ikapelekea kuitwa hivyo? Ni kwamba baba mwenye uwerevu na kupata watoto wenye roho mbaya. Na kuomba usiondoke, tuendelee kujifunza mambo mbalimbali ndani ya Asam Online TV. Basi kulikuwa na mzee mmoja ambaye ilikuwa ana shamba kubwa, naweza kusema shamba ama mashamba. Alikuwa na mashamba mengi na makubwa yenye uwezo, na ilikuwa ni kama kawaida yake ni kwamba aliitwa mwerevu au aliitwa ni mwenye huruma, ni kwamba yeye ilikuwa kama kawaida yake, ikifika asubuhi tu anachukua anakwenda katika mazao yake na anavuna. Na baada ya kuvuna, kama huwa kuna baadhi ya wana, labda tunaweza kusema ni kwamba ni wananchi ambao walikwenda wanakuwa ni kama kawaida yao, wanakwenda katika ile sehemu na wanapewa mazao yale ambayo yule mzee amevuna. Na nilikwambia kwamba ni bwana mwerevu na mwenye huruma, ni kwamba alikuwa anawajali masikini, alikuwa anawajali wale watu ambao wanajua wapo katika kiwango cha chini, na yeye anacho, kwa nini asitoe? Basi ikawa ni kama kawaida yake, asubuhi akiamka anakwenda katika mazao anavuna, na Mungu amemjalia lile shamba ni kwamba kila siku ilikuwa yule jamaa anakwenda na anavuna, kila siku anakwenda na anavuna. Yani kama lile shamba Mungu amemjalia uwezo, ni kwamba anajua kwamba huu ninayemjalia uwezo huu ni kwamba tayari na yeye anawezesha wenzake waliokuwa katika kiwango cha chini. Basi kufika siku moja, yule mzee Mungu alimpenda akamchukua, na maanisha kwamba yule jamaa alikufa, na baada ya kufa wanaorithi walikuwa ni wanawe. Basi wale watoto wake wakarithi, lakini wakasema jamani, walikuwa ni watoto kama takriban ni watatu hivi, wakawa na kama ni choyo fulani kutokana na lile shamba ambalo baba yao alikuwa akilifanyia huruma na akiwawezesha wale wenzake. Basi wale watoto wakakaa kikao, ni lazima ni kwamba labda mzee amekufa, mukae kikao. Kuna mmoja wao akasimama na kusema, baba yetu ilikuwa akivuna anachukua mazao halafu anawagaia masikini ambao walikuwa hata hawajui. Sasa mtu anatoka from nowhere anakuja na anagaiwa mazao yale, nyinyi mnalihisi likoje? Yeye kama alianzisha mjadala huo, lakini kumbe wale wenzake walikuwa tayari na wao lile jambo lipo rohoni, yani ilikuwa hawapendi kile kitu ambacho mzee wao anakifanya. Wakapanga rai moja, na rai waliopanga ni kwamba ikifika siku ya pili asubuhi, kama wale watu wana mazoea kuchukua kile chakula, kuchukua yale mazao saa 5, basi wao waende alfajiri ya saa 11 kwenda kuyavuna yote, halafu lile shamba kimaliza walitie moto. Ni kwamba lile jambo lisiendelee tena, na wao wavune, wauze, kila mtu atafute maisha yake. Basi kawaida ilivyo ni binadamu, utaongea mambo, labda tunajalia mupo watatu, mtaongea, hiyo itakuwa ni siri yenu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa tayari nyinyi anakusikieni, na hakuna ambacho utakiongea ama hakuna ambacho utakifanya Allah asikione. Basi Allah baada ya kuwasikia wale vijana ni kwamba wameongea kitu fulani ambacho sio kizuri, ambacho mzee wao ilikuwa anakitumia kama ni kitu ambacho cha kuwawezesha wale wenzake. Wao walipanga saa 11 waende wakavune, baadaye walitie moto lile shamba, lakini Allah akajalia hivi, ni saa 11 aliyopanga wao. Allah ndani ya ule muda ambao wameupanga wa saa 11, yani kabla haijafika saa 11 lile shamba akalitia moto lote. Basi kufika saa 11 wale vijana tena wakananyatia, wanashtuana, hii tayari, hii tayari, wanaondoka na kwenda katika ile, waende katika ile ishu ambayo tayari wameipanga. Baada ya kufika kule, wanakuta ile sehemu kuna jivu tupu, wakawa wanajiuliza, hapa ndipo ambapo faza wetu ilikuwa ama mzee wetu alipokuwa anavuna haya mazao. Wamebaki na maswali na pumbuani yani.
Wakanajiuliza, ndipo kweli hapa ni kweli hili shamba ni letu ama tayari kuna mtu mwingine au tumehamishwa mtaa tukapelekwa mtaa mwingine? Basi kawaida ilivyo ni kwamba binadamu hutakiwe na roho mbaya, na kisa hichi kinatufunza jambo hili. Ikitokezea labda mzee wako ana tabia nzuri, amekufa, kwa hiyo risi zile tabia nzuri na tabia mbaya zifanye kama ni kosa ambalo tayari mzee wako amelifanya, wewe unatakiwa ni kama unalo umelirisi basi lirekebishe, ama kama hukuwahi kulirithi basi jitahidi kwamba toa somo kutokana labda mzee wako tunajalia kwamba alikuwa anavuta bangi, basi fanya wewe ni kwamba toa elimu kwa wale wenzako au kwa wale ndugu zako ama kaka zako wasije wakarithi ile tabia. Na ikitokezea labda mmoja wenu tayari amesharithi, basi tumia nguvu kubwa sana kuweza kumfunza ili asirithi ile tabia. Na kawaida ilivyo binadamu huwa tunarithi mambo mbalimbali, na ikitokezea katika familia tunajalia kama familia ina watu saba, najalia ina watu saba, katika wawili ama mmoja ama watatu ama wote, itakuwa japo mmoja ni katika hizi idadi ambazo nilizozitaja, mmoja wapo atakuja kurithi ile tabia, japo mmoja atarithi tabia ya mzee wake. Kama mzee wake alikuwa na tabia labda ya kuvuta bangi, basi na yeye itakuja, baba anavuta bangi na hajafanya lolote, na mimi acha nivute tu bangi. Japo mmoja atarithi ile tabia. Lakini katika hiyo familia kama itakuwa ina maadili mema na mazuri, na ukiambiwa ukichagua mwanamke, chagua mwanamke ambaye mwenye maadili yake. Ikitokezea labda mmoja amepotea, basi wewe mrekebishe. Tunajalia ni kwamba mume alikuwa haswali lakini mke anaswali, ni kwamba mke ana maadili mazuri, basi yule mke anaweza akamfanya yule mume akaswali. Lakini ikitokezea kwamba mke haswali na mume haswali, basi hapo hiyo familia hata ikija kuzaliwa watoto wengi, aghlabu sana kumkuta mtoto anaanza kustaarabika na kuenda kufuata zile tabia ambazo wazee wake hawazifanyi. Ni kwamba baba haswali na mama haswali, lakini yeye akaenda kuswali, basi hiyo inakuwa kidogo ni aghlabu sana, lakini ikitokezea na inakuwa ni ngumu. Lakini ikitokezea kwamba baba anaswali, mama anaswali, yule mtoto anakuwa anapenda sasa, hata kama hajafika ile miaka 7 ambayo inatakiwa mtoto aanze kuswali, yani inamlazimu kuanza kuswali, basi yeye atakuwa anapenda tokea utotoni. Na tunawakuta misikitini mwetu wapo watoto ambao wanaingia misikitini japo kuwa hawaji kimaadili, labda mtoto anakuja katoka tu kwenda kucheza, lakini kasikia azana, kawaida ilivyo mzee wake anakwenda kuswali, kamkuta tu njiani, au labda kuna msikiti fulani ambao mzee wake anajua akienda atamkuta, basi naye anakwenda, hata kama ana kibuta tu hakijafika hata magotini, lakini mtoto ni kama tabia yake, baba ana tabia hii hapa na hii hapa, huwa anakwenda sehemu fulani sehemu fulani, atakwenda katika ule msikiti atazoea. Na kawaida ilivyo swala, ukiwa hujaiswali mwanzo, yani kama itakuwa hujaisoma swala ipasavyo, basi utakuja kuswali kimazoea. Na katika misikiti yetu watu wapo hao ambao wanaswali kimazoea na makosa kibao ambao wanayatenda, lakini Allah wajalie wawe katika watu ambao wanaswali vizuri, na Allah tujalie tuwe katika watu ambao tunaswali na swala zetu zinakubaliwa. Tunakabiliwa katika kipindi cha Ramadhani, Mungu atujalie funga zetu ziwe katika zenye kukubaliwa. Jina langu ni Ali bin Haji bin Abdullah, nyuma ya kamera ni Khamis Juma. Asante.